Naam, mpenzi msikilizaji wa redio 18.67 12, huu ni muktasari wa habari. Rais nchini kule Tanzania amezungumza, mtu yoyote atakayekutwa anatembea na mwanafunzi achukuliwe hatua za kisheria, apigwe miaka 360. Na mkurugenzi mkuu mtendaji wa afisa elimu Bwana Kakuka Banseke alikuwa anazungumza na waandishi wa habari leo hii pale mjini Kosala.
Sikia maneno.
Tulikuwa tunasema kwamba wanafunzi wote wawe katika chini ya wananchi na pia atakayekutwa na mwanafunzi, ili ni agizo la rais, atakayekutwa na mwanafunzi atachukuliwa hatua stahiki za miaka 360 kama ilivyokuwa na ndugu mwandishi, lakini pia atakayekuwa mwanafunzi wake hajaenda shule na pia atachukuliwa hatua huyo
Safi kabisa. Serikali sasa hivi ndio naona inafanya kazi.
Unafanya nini hapa? Wewe mtoto, kwa nini hujaenda shule?
Mapeni sinaka.
Mapeni una wapi? Serikali sasa hivi imesema peni bure, daftari bure, uniformu bure. Unataka nini? Unataka kuzuka hapa?
Mapeni baba.
Mapeni kila kitu hapo shule. Serikali sasa hivi kusoma ni bure. Twende bwana, nikupeleke kwa walimu wako.
Kaniombe msamaha.
Nitakuombea. Nakataa kataa shule. Nafanya nini hapa bwana? Twende bwana, nachelewesha safari zangu.
Zungumza, mtu yoyote atakayekutwa anatembea na mwanafunzi achukuliwe hatua za kisheria, apigwe miaka 360. Na mkurugenzi mkuu mtendaji wa afisa.
Sasa kama mbili mwenyewe na kari kangu kamechoka.
Nyie unasikiliza taarifa habari au vipi? Hapo nimekuangalia muda mrefu kweli.
Nimefanya nini?
Nimekuangalia muda mrefu kweli. Mnasikiliza mambo ya habari au msikilize? Mnasikiliza? Kwa unaleta dharau. Wewe ndio unaleta dharau. Wewe unaleta dharau. Sasa mimi nakwanza mimi mwenyewe kabla kufika huko. Yaani nakwanza mimi mwenyewe. Tulia, hebu sogea huko. Kaa kimya na wewe, ulikuwa wapi muda wote? Oya wewe. Ndugu zako watakusuta wewe. Oya, yaani ndugu zako watakusuta. Unajua kinachoendelea?
Vipi?
Unajua kinachoendelea? Huyu analeta dharau, watu wanatuharibia si watoto. Vyombo vya habari kila siku vinaongea.
Kafanyaje?
Sasa hivi nataka kusikiliza mimi.
Hebu simameni, kafanyaje?
Sasa hivi nataka kusikiliza. Bwana Mheshimiwa akasemaje? Ukimwona mtu yote anatembea na mwanafunzi fanya nini? Piga au peleka jela. Sasa ulimuona muda mrefu toka na kule na habari zimetoka kutangazwa, zimetoka kutangazwa sasa hivi.
Sasa wewe, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Wewe umesikiliza vizuri taarifa habari?
Nimesikiliza akasema mtu yote akitembea na mwanafunzi kamata, piga upeleka jela.
Hakuna.
Muda mrefu nimeona anatoka hivi.
Sio mwanafunzi huyu.
Mwanafunzi gani sasa?
Ni mwanafunzi wa kike.
Kwani unani? Ah.
Mwanafunzi wa kike bwana.
Sasa tatizo naye
Unapigaje unaumiza kabisa bwana, msimameni bwana.
tatizo mheshimiwa naye hajataja jinsia.
Haja jinsia vipi? Hujaelewa?
Halo.
Umeambiwa mwanamke. Halo nini?
Umesema defender mbili ngazi za maji ya kuwasha.
Wewe unajua unazingua.
Eh?
Njoo tuongee.
Umesema
Usitoke sasa.